Education.
Turudie masuala ya siasa ambapo mkwaruzano unatokota bungeni kati ya upande wa serikali na upande wa upinzani kuhusu mswada wa makazi ya bei nafuu ambao unapigiwa upato kupitishwa na wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza dhidi ya pingamizi kali kutoka upinzani. Tayari wakuu wa Azimio wameelekeza wabunge wao kuangusha mswada pale utakapowasilishwa bungeni, bunge likirejelea vikao vyake siku ya Jumanne. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Baada ya likizo ndefu, mabunge yote mawili yatarejea vikao. Wadau wa upande wa upinzani na wale wanaoegemea serikali kwa mara nyingine wakitazamiwa kupimana ubabe kuhusu mswada uliowasilishwa na kiongozi wa walio wengi Kimani Ichung'wah unaolenga kuweka sheria kuongoza mpango wa serikali wa makao ya bei nafuu. Wakuu wa muungano wa Azimio wamewataka wabunge wao kuangusha mswada huo.
Already parliament mmetekwa nyara, lakini wale timu Azimio ambao mmesalia, kaini strong, mpinge kabisa mswada huu ambao unaletwa ati housing bill.
See that the present government is trying to deal with issues of shelter, but they're going about it the wrong way. If they sought advice from people like us, we would actually advise them how to deal with it.
Wandani wa upande wa Kenya Kwanza kwa upande wao wameanzisha mikakati kuhakikisha kuwa wanachama wao wanahudhuria vikao bungeni kusukuma gurudumu hilo la ajenda ya Rais William Ruto. Inaarifiwa kuwa Rais William Ruto ameitisha mkutano wa wabunge wote wa Kenya Kwanza Jumanne asubuhi katika ikulu ya Nairobi, malengo yake ikiwa kuwarai wabunge kuwajibikia ajenda ya serikali kupitia miswada inayowasilishwa bungeni.
Former Prime Minister amesema yeye anaamini affordable housing. Sasa story si imeishia hapo. Sasa bado tunabishana nini tena? Amesema hiyo affordable housing ni kitu ya maana sana. And that is what I have been saying. Sasa hii maandamano yote ilikuwa ya nini?
Sasa wanasema the concept is right but the methodology is wrong. Ignore the methodology, focus on the concept.
Aidha, suala la mustakabali wa tume huru ya uchaguzi IEBC linatarajiwa kuwa miongoni mwa masala yatakayoibuka bunge litakaporejelea vikao. Ripoti ya kamati ya kitaifa ya majadiliano inatarajiwa kuangaziwa. Wiki jana mahakama kuu iliamuru jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC kuendelea na majukumu ya kujaza nafasi hizo. Hata hivyo, wadau wa upinzani wamesisitiza kuwa mchakato huo hautaanza hadi ripoti ya kamati hiyo ya majadiliano iwasilishwe na kupitishwa bungeni.
Ile kamati hawezi kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandayi na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC.
Baadhi ya mapendekezo ya ripoti hiyo kwenye suala la kufanyia mageuzi tume ya uchaguzi IEBC ni kuongeza idadi ya wanachama wa jopo la uteuzi kutoka 7 ilivyo sasa hadi 9. Jeff Kirui, KTN News.
Yote yatakuwa bungeni Jumanne wiki hii, lakini kwanza tupate pumziko fupi. Tukirudi tunazo taarifa nyinginezo ambazo tumekuandalia.